Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kuendelea na kitabu chetu Bulughul Maraam, tukiwa tumefika hadithi ya 83 katika Nawaqidh al-Wudhu. Wa an Abdillah bin Abi Bakr, mwanzo tutaisoma kitafsiri kisha tueleza. Wa an Abdillah bin Abi Bakr radhiyallahu anhu anna fil kitabi alladhi katabahu, imepokea hadithi hii na Abdillah bin Abi Bakr. Abdullah bin Abi Bakr kama tutakavyokueleza ni mtoto wa Sayyidina Bakr Siddiq. Walikuwa kuna maabdali wengi na wengi wakitumia jina la Abdullah, na jina hili liko kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa utume. Ilikuwa jina likubwa sana wakati huo na mpaka sasa. An Abdullah yapokea hadithi ya mtoto Sayyidina Bakr Siddiq radhiallahu anhu, anna fil kitabi alladhi katabahu, kuwa katika kitabu ambapo kwamba alikiandika yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani barua. Mtume aliandika barua sallallahu alaihi wasallam, alimwandikia ni Amri bin Hazm. Alipoandika huyo ni Amri bin Hazmi al-Khazraji, alikuwa Najjar, an la yamassa Qur'an illa tahir, kwamba aliandika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ipo kwa Abdullah ibn Bakr kwamba usiguswe Qur'an, isiguswe isipokuwa kwa tahara. Rawahu Malik mursala, hadithi ipo ikiwa na Imam Malik, ni hadithi mursal wale wasoma ulum alhadith. Wa wasalahu an-Nasa'i, akaiunga Nasa'i wa Ibn Hibban, wa huwa nao ma'lul, kama tutakavyokueleza hii hadithi. Hadithi kama hii yaeleza katika aya iliyokuwa katika Suratul Waqia, la yamassuhu illa mutahharun. Je, kwamba la yamassuhu illa mutahharun, kwamba haugusi isipokuwa waliotahirika. Je, tahara ya pale imeelezwa vipi ili watu wajue, wafafanuliwe zaidi? Na hii ndio kazi ya wanazuoni, Mungu awarhamu, walipokomboa hadithi walikuwa hawakai ile hadithi ikija mpaka ilikuwa itafute utafiti wa hali ya juu kwamba hapa ile tahara je, kwa tahara gani? Ni tahara ya udhu, ni tahara ya moyo, ni tahara ya mwili. Qur'ani siguswe isipokuwa hivyo. Kama tulivyoeleza, hadithi hii imepokewa na mtoto wa Sayyidina Abubakar. Ufafanuzi mkubwa wa hadithi hii ni maelekezo kwamba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoandika ile barua kumwandikia Amr bin Hazm kama tulivyomtaja, ikajulisha hukumu kuhusu mirathi, yani dia matohara, la yamassu alquran, kwamba Qur'ani haigusi kama alivyoeleza hapa hadithi, illa tahirun, isipokuwa mtu aliye tahara. Maoni ya watu wengi, la yamassu illa almutahharuna, kwamba illa tahir. Maoni ya watu wengi walisema kwamba ni udhu. Maoni ya machache walisema ni janaba, kwamba wewe la yamassu illa almutahharun, kwamba haushikwi mswahafu au Qur'ani haishikwi isipokuwa kwa tahara, ni kwamba watu kwamba tahara yake ni janaba, ni wenye hedhi, wenye nifasi na wengineo. Yaani mtu akiwa na janaba ndio asiguse Qur'ani, lakini ikiwa hana janaba aweza kugusa bila udhu. Lakini maoni ya wengi kama tutakavyokueleza kwamba wengi walisema ni kwamba ni udhu. Na hii ni barua ilipelekwa, Mtume aliandika kumpa Amr bin Hazm Wakati wa kupeleka Uislamu Yemen miaka 9 au mpaka Hijria, mpaka 10 Hijiria. Lengo kwamba Mtume alipopeleka barua akasema la yamassu Qur'ani illa tahir. Lengo lake wanazuoni wasema wakati ule ulipopelekwa ile Qur'ani kwamba iheshimiwe, isiguswe na watu tahara, na wale watu walikuwa wapelekewa Uislamu walikuwa wengi si Waislamu, kwa hivyo ni makafiri. Lengo lake likapendelewa kwamba illa tahiri, wasiokuwa na janaba, wasiokuwa na hedhi ndio waguse mswahafu, waushike mswahafu, kwa sababu walikuwa wao hawajui mambo ya nguvu. Kwa hivyo lengo kwamba wawe wasafi, na hiyo ndio sahihi. Kitabu cha Imam Malik Al-Muwatta ni kitabu kikubwa sana cha Imam Malik, kina mapokezi yake pia, na toleo la Nisai na Ibn Hibban kama hapa alivyotaja kwamba rawahu Malik mursala, kwamba Imam Malik amepokea hadithi hii ni mursal. Mursal ni aliyewatoa kati ya Abdillahi na Mtume, yani Abdillahi kupokea bin Abi Bakar mpaka Mtume kuna mtu aliwatwa, ndio maana hadithi mursal. Hivyo Imam Malik akasema hadithi hii ni mursal, imeachwa mtu mmoja, na hadithi ikienda hivyo waimezee kushuka katika daraja, si sahihi tena, si hasan tena, yashuka katika ile daraja. An-Nisai na Ibn Hibban kwamba wawasalahu An-Nisai wa Ibn Hibban wa huwa ma'lulun, maana ma'lulu hawa kaitia ila ile hadithi. Ibn Hibban na An-Nasai wakasema hadithi hii ni kwa dhaifu, kwamba illa tahiri si udhu ulikuwa, na kama vile tulivyosema hadithi hii Imam Malik akasema ni mursal, kwamba aliachwa mtu mmoja hadithi kama hii, kwa hivyo ina upungufu katika ile daraja. Ibn Hajar Asqalani asema isnadi yake ni dhaifu, Ibn Hajar Asqalani. Kwa hivyo tunakwenda kwa daraja ili tupate kuijua usahihi wake hadithi hii. Sheikh Albani asema hadithi hii pia ni dhaifu. Maoni, hukumu ya kugusa Qur'ani bila udhu, Hanafia kama tunavyoeleza Abu Hanifa kuanzia wiki iliyopita, mambo mengi yake kwa hatujui tuite tashilan. Hanafi, Imam Abu Hanifa, Imam al-A'zam, imam mkubwa, asema kwamba hukumu ya kugusa bila udhu yaruhusiwa. Si madhhabi yetu, madhhabi ya Imam Abu Hanifa, kwamba wewe madamu huna janaba, huna hedhi, waweza kuchukua Qur'ani. Pengine leo tukilisema hilo kwa sababu kwetu madhhabi yetu ni Shafi, waweza watu wakashtuka roho, wengine wakapasuka, pengine pressure zikapanda. Sikia maneno gani sema, lakini ndio hali ya kusoma. Kusoma siku zote ni kutoka katika ujue wanazuoni walipopokea, na kila anayesema hasemi kwa maoni yake. Kwa nini asema katika ile aya, asema wala yamassuhu illa almutahharun, ni kwamba Mwenyezi Mungu amependelea usafi wa kiroho na kiwiliwili, kwamba roho yako iwe ni safi na kiwiliwili chako ni safi. Akisema mambo ya udhu, yani huna janaba, huna hedhi, basi inaweza kushika Qur'an. Kauli ya wanazuoni nasema wala yahrumu masu almushafi ala ghairi almutawaddi. Kauli ya wanazuoni. Sasa tutakwenda kwa kauli za wanazuoni. Wanazuoni wasema kwamba usishikwe mswahafu mpaka uwe na udhu. Manake wanazuoni pia wamekaa wakatoa kauli hii ya imamu huyu ya madhhabi haya, kisha wakatoa hoja zao. Imam Malik asema kugusa mswahafu bila udhu makruhun, ni makruhu, la yuthibu wala yuqamu, upate thawabu wala upate madhambi yani. Kwa hivyo yeye asema ni makruhu, si haramu.
Kauliza Imam Malik kwa nini, akasema kwa sababu ile hadithi iliyosoma kwamba an la yamassa alquran illa tahir, kwamba hadithi ile ina udhaifu. Kwanza Imam Malik aliposema akasema hadithi ni mursal, Nasai, Ibn Hibban wote kina mpaka mashekha wa kina Albani ambao sio mashekha wa kitabu sana, pia wakasema hadithi ina udhaifu. Kwa madamu hawa wanasema hadithi ina udhaifu kwamba ni makruhu, lakini si haramu. Hizo ni kauli za wanazuoni. Lakini na kauli nyingine akasema yahrumu masul mushaf, wanazuoni wakasema kwamba ni haramu kugusa mshafu bighairi tahara, bila tahara, lazima uwe tahara. Tahara ikapendelewa nini? Ni udhu. Imam Hanbali, Imam Ahmad, Hanabila, madhhabi ya Hanabila, hukumu yake kama Imam Shafi. Imam Shafi, madhhabi yetu Imam Shafi yasema kugusa mswahafu ni haramu kama huna udhu, la yamassuhu illa almutahharun, ni tahara kweli, lakini katika moja ya tahara ni udhu. Kwa hivyo sisi kwa madhehebu yetu wengi tuliokuwa upande hunu na mwingine ni kwamba Imam Shafi, kwa hivyo hufai kugusa mswahafu mpaka uwe na udhu. Na akatoa dalili kwa kauli gani? Imam Shafi akasema la yajuzu masul mushaf, haifai kugusa mshafu illa bitahir, isipokuwa kwa mtu alikuwa na tahara. Aya iliyozungumza innahu la Qur'anun karim fi kitabi maknun la yamassuhu illa almutahharun. Imam Shafi, Imam Hanbali wakasema ni tahara ya kimwili mzima, katika mmojawapo wa kitahara ni udhu. Hanafi na Malik wakasema ni usafi tu wa kiroho kama tulivyoeleza. Ibn Umar katika vitendo vya maswahaba, sasa tunataja maswahaba, so tuambia sisi baada ya mtume tufuate nani? Maswahaba, sio? Katika vitendo vya maswahaba Ibn Umar hakumzuia mke wake, yani hakumzuia mwanamke kugusa mswahafu. Na hii ni riwaya dhaifu wanazungumza. Hii ni riwaya ni dhaifu. Ibn Abbas asema aliruhusu kugusa Qur'ani hata kwa watu wasiokuwa na tahara. Kwa riwaya nani? Ibn Abi Shayban amechukua riwaya ya Ibn Shayban. Lakini maoni ya kifiqhi, tuna kwa fiqhi kwamba hukumu ya kugusa Qur'ani bila ya udhu kama tulivyoeleza, kila mtu alipozungumza, Hanafi, Malik, Shafi. Je, watoto utoaji na ruhusa, watoto waweza kugusa? Waruhusiwa watoto kugusa msahafu hata bila udhu kama hawajafika stage za kubalighi, lakini kwa elimu wakwenda kusomea, hasa madhhabi ya Imam Shafi. Ikiwa yeye ashafika msahafuni ni mdogo, ataruhusiwa kufungua. Ikiwa hajafika msahafuni ni juzuni, atumie juzu tu auishi mule msahafu. Kwa hivyo ingawa hadithi ina mapungufu, ingawa hadithi ina udhaifu, lakini kauli ya wanazuoni wengi wasema kwamba mswahafu usiguswe, uzuri ipendelewe uwe na nini na udhu. Tuchukue kauli hiyo moja kwa moja, maanake tusije zikatatizana. Wana Aisha radhiallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nafikiri imefahamika hadithi hiyo. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama yadhkuru llaha ala kulli ahyani. Rawahu Muslim wa allakahu al-Bukhari. Kwamba Nana Aisha sema Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu kila wakati. Hakuna kitu kikubwa kama dhikrullah. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mwanzo itoshi kule kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala kila wakati kwa tuliza roho, tatma'innul qulub, hizi roho zote hutulia. Na Mtume ndiyo kila wakati yeye yadhkurullah. Na sisi tuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam qudwa, uswatun hasana, kiigizo chema na kielezo chema sisi ni kumwiga Bwana Mtume. Ikiwa Mtume hana madhambi, ni maasumi Mtume, lakini yeye yomtaja Mwenyezi Mungu kila wakati, na hadithi ipo na Aisha mkewe Ummul Mu'minin. Yeye mimi na wewe nataka kumtaja Mola vipi? Ndipo pale Mwenyezi Mungu akasema la bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwamba ukimtaja wewe utaona mwanadamu sasa ababaika na ulimwengu, ababaika na maisha, pengine hana dhikrullah. Akiwa atakaona dhikrullah, kumtaja Mungu kila wakati, basi huwa Mwenyezi Mungu mjalia ule moyo wake ukatulia, akaona vitu vyote ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo anavyotupeleka. Na dhikrullah ziko saburi, ni kumkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni kukumbuka makhluki yake aliyoumba. Na dhikri, kwa nini hapa hadithi itaja katika mambo ya mlango wa udhu? Kwa sababu dhikri haifungamani na udhu. Usije ukaona labda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kufanya dhikrullah mpaka awe na udhu. La, bila udhu. Ndio hadithi ikatoka katika mambo ya nawaqidhul udhu. Bila ya udhu waweza kumtaja Mwenyezi Mungu. Hata ukiwa na janaba waweza kumtaja Mwenyezi Mungu. Kumtaja Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe. Hukufungamanishwa kwamba lazima uwe tahara, lazima uwe ni msafi, uwe si msafi, una ishi kubwa, una najisi ndogo, wewe mtaje Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunaweza kusema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, akazungumza. Kwa hivyo yajuzu dhikru, yafaa kumtaja Mwenyezi Mungu liljunubi wal haid. Wanazuoni wanasema kwa mwenye janaba na kwa mwenye ila alquran, isipokuwa Qur'an nasema uwe tohara, usiwe na janaba, usiwe na haidh. Wa an Anas bin Malik radhiallahu anhu, huyu Anas ni mtumishi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo dhikrullahi ni darasa lake mbali, lakini sisi tuko katika nukta za nawaqidhul wudhu. Kwa hivyo dhikrullahi waweza kumtaja Mola na bila udhu. Anas alikuwa ni mtumishi wa Mtume na Mtume kwa kimpenda sana. Hawa walikaa na Mtume mpaka mtu kaangalia kina Zaid bin Harith, mtu hataki kwenda kwa wazazi wake, yuko tayari utumwa wa Mtume kuliko utoto wa ungwana. Namna Mtume anavyojua kuketi na watu, yale mahaba alikuwa nayo. Apokea hadithi asema radhiallahu anhu, manake huyo aliketi na Mtume alimuona anna nabia, kwamba Mtume mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wa sallam ihtajama, aliumika. Ihtajama, aliumika. Wasalla, na akasali, walam yatawadda, wala hakutawadha. Kuumika nafikiri twajua. Akhrajahu Daruqutni walayyana. Kuumika ni kutoa damu chafu, na kuumika ni sunna kubwa, na kuumika ndio ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji, katika wasia mkubwa aliopewa na Abina Ibrahim, Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, alimwambia muru ummataka bilhijama, kama hivyo hadithi inasema, waamrishe umati wako waumike. Na hawa jamaa wengine wote kwa dunia kwa ujua ni Waislamu tu siri. Watu wa sasa walipojua Faida ya kuumika, unajua kuna watu ni watu maudhari kufanya utafiti. Sisi ambao kwamba pengine tukisoma jambo hatupendi kufanya utafiti kuingia ndani, ndio zile akili zetu hazipanuki. Lakini walipofanya utafiti, kwa nini ummati Muhammad au kwa nini Waislamu waambiwa waumike, wakaenda wakiangalia wakaona zile faida za kuumika. Wazee wetu walipoinukia walikuwa wakiumikwa kwa pembe za ng'ombe za nini, sio mpaka zipatikane zile pembe. Walipokuja watafiti utlubul ilma walau biswini, wametengeza zombo zao. Leo sote tunaumika, hatuendi mpaka tununue zombo za Kichina, zile zidude zilizotoka China. Kwa nini sisi hatukuwa na fikra kuzitengeza? Huko tuko na pembe tu na pembe tu. Leo watu wote watumia zile, na waliokuwa werevu wakwambia kwa sababu magonjwa yameingia, ukitumia hizi zitupe, biashara iendelee, ununue zingine. Kila anayeumika hununua, ukiumika walipokuwa hodari, akili namna ilivyotawali biashara. Kisha na wao sasa wamekuwa wajua kuumika ndani ya jambo, kuumikana wao kwa wao. Na hii tuliambiwa sisi kwa sababu walifanya utafiti na wakaisoma na wakajua Uislamu namna huyu mtume anavyozungumza, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki hivi hivi. Kwa hivyo hiyo kuumika tumeamrishwa sisi. Na kusema hii akhrajahu Daraqutni wala jana, kulainisha ni kwamba hii ni hadithi ina udhaifu. Kwa nini ina udhaifu? Kwa sababu asema ile iliyotoka pale katika mwili wake haikutoka mai, imetoka nini? Damu. Damu najisi ama si najisi? Damu najisi. Tena ikitoka damu itoka nyingi, itakuwaje Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aumike toke madamu namna vile? Maana kuumika tushaumika tunajua. Kisha aende kaswali tu hivi hivi afutefute na ile damu nuka, unajua damu kitoki iweka unuka vibaya sana. Kwa hivyo hadithi mbona hataki kupokea, amepokea Daraqutni. Hivyo ina udhaifu. Ni kwamba lazima ukiumika ujisafishe, utawadhe, uende ukaswali. Na alikuwa lazima zielezwe hizi kwa sababu ipate kujulikana kazi za wanazuoni na wapokezi wa hadithi, namna walivyofanya kazi kuipokea hili ni dhaifu na hili si dhaifu. Wa an Muawiya qala, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-ainu wika'u sahi fa idha namat al-aynani istatlaka al-wika'u. Rawahu Ahmad wa Tabarani wa zada wa man nama falyatawadda. Wa hadhihi ziyadatu fi hadha al-hadith inda Abi Daud min hadithi Ali duna qawli istatlaka al-wika wa fi kala al-isnadain dha'fun. Wa li Abi Daud aidan an Ibn Abbas radhiyallahu anhu marfu'an hadithi innama al-wudu'u ala man nama muttaji'an wa fi isnadihi dha'fun. Hadithi tutaianza neno kwa neno. Al-ainu, takoma hadithi hiyo leo. Al-ainu wika'u sahi, mfuniko macho, al-ain macho ama jito, wika'u sahi ni mfuniko wa sehemu, ni kama mfuniko. Wika'u ni mfuniko. Kwa hivyo ile jito, al-ainu wika'u sahi, jito ni ufuniko wa kusahau. Fa idha namat al-ainani, mato mawili yakilala, istatlaka alwika, kile kifuniko hufunguka. Hadithi hii yatueleza kwamba ile ufuniko uliopendelewa ni kwamba ukilala, mwanadamu akilala, Ndani ya tupu yake huwa iko wazi. Kwa hivyo ule ukilala ule ufuniko ufunguka, yani unaweza ukalala ukapoa ria ukapiga mashuzi lugha yetu ukafanya hivi. Kwa hivyo ukiinuka wewe lazima utakuwa huna, na ukiwa macho utaisikia ile ikiwa yaja itakutoka, ima uzuie ama uitoe. Lakini ukilala automatic waweza wewe ukatoa ile riahi bila kujua, sababu wa uko nusu ya kufa, yani ukilala ndio umelala. Kwa hivyo al-ainu wikao sahi, mfiniko wenyewe ni sehemu ambayo kwamba nyuma, mahali ambapo kwamba kutoka ule upepo. Na hiyo istatlaka alwikao ni kwamba ule ufuniko ufunguka, yani huenda upepo ama ile najisi ikatoka bila mtu kujua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema waman nama, na mwenye mtu kulala, faliyatawadda, atukue udhu, atawadhi. Sunna ukitaka kwenda kulala uwe na udhu, kwa sababu mambo mengi sikupate. Udhu ni kinga. Imepokewa hadithi hii na Tabrani na akazidisha Imam Ahmad na Tabrani akazidisha hadithi hii, wa man nama falyatawadda, wa hadhihi ziyadatu fi hadithi inda Abi Daudi, na hii ni ziada imezidishwa kwa Abi Daudi, falyatawadda, ambao atawadhe mtu. Na akasema hadithi min hadithi Ali, imepokewa na yeye Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Lakini zote mbili hadithi hizi asema wa fi kila isnadaini dha'fu, wa fi kila, yani zote hizi hadithi zina udhaifu, isnadi zake zina udhaifu. Wanazuoni katika fiqhi wamegawanyika, Imam Shafi na Hanbali. Imam Shafi na Hanbali, Hanabila hawa sana watukuana, Imam Ahmad na Shafi. Manake akitoka Imam Shafi ameingia Imam Ahmad, Ahmad ndio wa mwisho. Asema kwamba usingizi mwingi wavunda udhu. Ndipo pale Imam Shafi asema illa naumu mumakkinan makaidu lil ardh, sio isipokuwa usingizi mtu akilala makaidu fil ardh, makalio yake kwenye ardhi hivi, basi akilala hata kama na udhu kuanzia magharibi mpaka isha, akiamshwa aweza kwenda kuswali, kama ni mama akaswalisha. Sasa alwikao ni hicho umekifinika wikao. Lakini mtu amelala wasinzia, usoma Qur'ani msikitini, muda umelala kushtuka gume liinua hivi, ama msikiti wa Jumaa mkuja Juma khutba ndefu, muda ukishtuka umelala uko hivi, huku zatoka huko, wengine utatoa wewe habari huna. Kwa hivyo pale kwamba mtu akikuamsha ukiinuka atawadhi, toke shakani. Lakini ukilala mumkinu makaidu bil ardh, umejimakinisha kwenye ardhi. Imam Shafi na Hanbali yasema, Imam Malik asema si kila usingizi huvunda udhu bwana, uangalie hali ya leo ulivyolala. Kuna mtu mwingine hulala lakini hulala kimatomato, kimfanya hivyo ashashtuka, anataka lala vipi? Maanake hataki tu atajua yeye. Lakini si madhhabi yetu, ni Malikia sana. Malikia ni upande wa Madina. Hanafia yani upande wa Asia, yani Pakistani, India, nini ndo Hanafi. Imam Hanafi kule hakuna mchezo, madhhabi ya Abu Hanifa tu. Nikupe tu moja, imamu kama hana ndevu haruhusiwi kuswalisha madhhabi yao, lazima uwe na ndevu, madhhabi ya Hanafi. Kwa hivyo kule ukienda ni Hanafia tu. Asema usingizi wa aina yoyote ukiwa umelala, si hali ya usingizi wote si hali ya kuvunda udhu. Hiyo ndio walivyozungumza, lakini sisi tuvunda udhu. Na kila hadithi katika hizi tano za gusa fiqhi sana, athari ya mwili yote. Kwanza tulipoanza utaona athari ya mwili Kama kulala, sio kutoka damu, janaba, zote ni katika ibada, kusoma Qur'ani. Kwa hivyo wanazuoni wote wamechambua kupitia ujuzi wa lugha na silsila za isnadi. Wanazuoni wote walifanya kazi isnadi, wakatoa hukumu kwamba huyu asema basi msiguse isipokuwa mtawadhe, huyu asema mwenye kulala alale hivi. Utaona sasa mwenyewe ukijudgment, ukizikaa ukafikiria kila mtu alivyozungumza, utamwona kila mtu apitia njia yake. Kwa hivyo hadithi kama hiyo. Wali Abi Daud aidan Abbas, hadithi marfua, innama aludhu ala man nama muttajian, asema hakika udhu ni ukaulea lolala ubavuni. Wa fi isnadihi dhaf, na isnadi yake pia ina nini? Ina udhaifu. Wallahu wa rasuluhu alam. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alafu.